Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, chini, Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Hapana, hapana, si tulimlipa, tulimpea pesa. Kwani tulikuwa tunachukua bure? Mimi sikuwa najua ako na mtoto. Mimi unaniuliza nini?
Amuka hapo, amuka hapo, toka hapo. Amuka, toka. Enda kaa huko. Toka hapa. Enda kaa huko.
Mani wewe
Kaa huko. Unafanya nini hapa?
si mimi.
Toka hapa.
Wewe unataka kupotea?
Hapana.
Mbona unasonga kwa mlango? Mbona unasonga kwa mlango? Kaa huko.
Wewe, wacha, wacha.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwanza nitamaliza.
Madam.
Wewe kwanza nitamaliza.
Madam.
Ama unataka wewe ndio utakuwa kwanza kumaliza.
Shiro. Shiro. Shiro, simama.
Tena hii kasia.
Simama.
Wewe.
Simama, nimeambiwa mtoto wako amepotea.
Kaa huko. Songa.
Simama.
Songa kwa kona. Songa huko.
Simama.
Wewe songa hapo.
Kaa pamoja. Hamtasonga.
Simama.
Hamtasonga.
Songa pale.
Kaa pamoja huko.
Afande mimi afande mimi usinigonge tena na mimi maneno sijui.
Simama tafadhali. Simama. Mtoto wako hajapotea, nimeambiwa mtoto wako hajapotea.
Nipige kitu najua.
Simama.
Wewe na
Hata niko na haki pia mimi nipige kitu najua.
Simama.
haki yako ni kumalizia.
Gideon.
Si unipeleke unifunge jela, unaniumiza hapo ukiniuliza watoto.
Simama tu. Simama.
Tukutolea wapi watoto?
Gideon.
Simama tu.
Gideon.
Hai, mimi unipigi
Simama tu.
Gideon.
Simama tafadhali.
tena mimi.
Simama.
Gideon. Gideon.
Kuna ushahidi gani ati mimi najua story ya watoto?
Simama tu.
Mimi huyu mtoto wake sijui.
Kaa pale chini, kaa hapo. Kaa hapo. Mama tulia. Tulia. Wewe, kuja hapa. Kuja hapa.
Gideon.
Tembea.
Kaa hapo, kaa hapo chini. Kaa hapo chini. Elezea huyo mtoto wake ako wapi.
Ma.
Wachana naye, wachana naye. Mama, sikiza tu tafadhali.
Wewe
Enda nikwambie ukweli.
Officer, officer, kaa hapo kando.
toka hapo. Kaa hapa kwa hata wewe.
Kaa hapo, tulia.
Mtoto wako ako uhai mama. Mtoto wako ako uhai. Hatujamtayarisha.
Kujua mtoto wangu ako wapi?
Ako, wewe usijali mali yako utampata mtoto wako. Huyu alikuwa ametuuzia. Tukampea 30,000.
Mtoto wangu.
Sikiza mama, mimi ni police officer na nimekuja hapa kazi. So, huyu unasikiza chenye huyu anakuambia.
Huyu alituuzia mtoto akisema huyu ni baba yeye. Afande usinichape.
Nitaongea ile ukweli iko. Nitaongea ukweli.
Unasema nini?
Hapana, hapana, si tulimlipa, tulimpea pesa.
Useme.
Kwani tulikuwa tunachukua bure? Mimi sikuwa najua ako na mtoto. Mimi unaniuliza nini?
Amuka hapo, amuka hapo, toka hapo. Amuka, toka. Enda kaa huko. Toka hapa. Enda kaa huko.
Mani wewe
Kaa huko. Unafanya nini hapa?
si mimi.
Wewe unataka kupotea?
Toka hapa.
Hapana.
Mbona unasonga kwa mlango? Mbona unasonga kwa mlango? Kaa huko.
Wewe, wacha, wacha.
Usimgonge na jana. Usimgonge.
Wachana naye, wachana naye.
Tulia tu.
Wachana naye.
Wewe si usonge pale unaongea na ofisa, si usonge pale.
Wewe mnakaa pamoja, wewe
Nani mnaongeleshana hapo,
Na
mnakaa
unaongea nini wewe? Nani
akinikaribia
pamoja.
amekwambia?
napigwa na mimi hakuna mimi hai, mimi apande mimi hai.
Wewe, wacha ujinga. Wewe tunaondoka na wewe.
Unajua mtoto ni kusema nini? Unajua mtoto ni kusema nini?
Tunaondoka na wewe. Tafadhali wachana na hiyo maneno.
Hiyo maneno.
Mama, mtoto amesemekana amepatikana, wewe usikuwe na shida, sawa?
Ni nini tunaongea kama sioni
George.
Bwana officer.
mtoto wangu hapa? Ni nini tunaongea kama sioni mtoto wangu hapa?
Unajua mimi sitaki kukuaibisha kama police officer.
Yeah.
Wewe utachagua kama tunaondoka na wewe twende station ama gari ikukujie, kwa
Wewe.
Ni nini tunaongea kama sioni
sababu already tumefika.
Niko tayari kuongea ukweli.
mtoto wangu hapa?
Mama, kazi yetu tunafanya.
Ile ukweli ya ukweli.
Sababu nimeitana gari ikuje,
Mtoto wako utapata.
Kwa kweli.
Tulia tu.
na kama hutaki kuaibishwa, wewe utataka, kama unataka tuondoke tu na wewe bila maneno mengi, tufike station.
Yeah. Yeah.
Wewe ni police officer.
Nitakuelezea kila kitu.
Unaelewa?
Yeah.
So kama unataka vizuri tuondoke na wewe mpaka station bila kusumbuana na mambo ya gari.
Lakini huyu kijana sijui anaelezea wanaongea na Madam Liz.
Na wapi na niko police station?
Si wewe nakuletea simu hadi police station.
Unaniletea simu, simu gani ilikuja police station? Unaona?
Wewe iko simu nilikuletea.
Hakuna simu nilipatiwa afande. Si tume kwani police station si mnajua pia nyinyi hakunanga simu.
Akatoa simu. Biashara inaendelea kiwandani.
Biashara gani?
Uko na simu.
Niko na biashara na sina hata pesa.
Mimi niko tayari kuongea ukweli.
Wewe acha kuniekelea afande, huyo ananiekelea kuongea ukweli.
Niko tayari kuongea ukweli. Ako na simu.
Unaongea ukweli gani na mimi sina simu?
Utatoa simu, utatoa
Simu gani? Sasa kwa police station simu nimetoa wapi?
simu. Ni mimi nakuletea.
Iliingizwa aje?
Hebu George tuambie chenye unajua.
Mimi kenye najua hii simu.
Wewe acha afande, huyo ananiekelea.
Huyu
Police officer, wewe nani?
Iliingizwa aje kwa police station?
Kuja. Kuja officer, kuja.
Wewe ati niko na iliingia aje kwa police station simu? Na hawa walikuwa kazi.
Unajaribu kuzungumza nini? Unasema nini? Ongea vizuri.
Kijana biashara imekuwa. Na nimekuwa nikipata mapato kidogo kidogo kutoka Madam Liz.
Hakuna biashara ilikuwa. Huyu afande huyu anadanganyana afande.
Ndio pesa inaweza kunifikia, naye anaweza kupata simu. Ndio anaendelesha biashara kwa ndani.
Nani?
Wewe nani? Nani? Nyamazisha huyo jamaa.
Nimenyamaza afande, nimenyamaza afande.
Biashara inaendelea kwa ndani
Nakuuliza hivyo
Lakini huyu jamaa afande
akiwa nje.
unazungumza huyu
ananiekelea kitu kingine.
Mara ya mwisho.
ako na simu.
Ya.
Ananiekelea afande.
Anajua hata wale ofisa wengine wanamnyang'anya
Ofisa nikumaliza wewe.
Ananiekelea afande. Simu
Swali langu
simu kadhaa, nikileta
natoa wapi afande?
Gideon.
ingine.
Hapana, sina simu afande.
Utanyamaza.
Na nilitoa wapi simu
Kwa hivyo yeye ako na simu.
Yeye ako na simu.
police station?
Yeye iko simu mimi nilipatia yeye
Huyu anataka tufungwe na yeye afande.
Si unyamaze basi. Nyamaza ama utapigwa risasi hapa.
juzi, alinyang'anywa ingine na nikampa ingine mpya.
Nyamaza Kachura.
Si uniekelee uone tukigongana na
Madam Liz ndo amekuwa akiniletea,
Hawa nini anasumbua?
wewe saa hii.
namletea yeye mwenyewe.
Kwa nini hutaki huyu aongee ukweli?
Yeah.
Kwa hivyo huyu ako na simu.
Officer George, ongea kila kitu.
Najua ako na simu.
Kwa hivyo ako na simu.
Atatoa simu ako nayo. Yeah. Na itaonyesha evidence na tujue mahali yeye ameficha Madam Liz. Yeah.
Kwa hivyo unampeanga simu?
Simu na wananipea, wananituma mimi mwenyewe na wanunulia simu na nawaletea. Yeah.
Kwa hivyo umekuwa ukisupply simu kwa cell.
Kwa cell. Yeah.
Sai Kachura ulimsupplyia simu the last time lini?
I think like 3 days ago.
3 days ago.
Yeah.
Na ni nani huanga anajulisha majangili wengine chenye kinaendelea?
Kachura mwenyewe nadhani ndo anaendelesha wale majangili akiwa pale ndani ya cell.
Ongea ukweli ndugu yangu.
Ndugu yangu, simu utatoa.
Usitake huyo anipige risasi. Ongea ukweli. Sisi ati juu umefutwa kazi uniekelee.
Simu utatoa, uko nayo.
Simu natoa ni simu gani natoa?
Uko nayo.
Nimetoka police station afande. Mimi hata mfuko ukiangalia hizi mfuko zangu afande mimi sina simu.
Kwa kweli ako na simu.
Na wewe unasema tu niko na simu.
We. Nani? Unaweza acha kurekodi hiyo simu.
Awachana yeye.
Achana naye. Achana naye. Achana naye.
Wachana tu na yeye.
Tafadhali.
Please, wachana na yeye madam.
Niki.
Wewe George, toka karibu na
Wachana na yeye. Wewe Kachura.
Afande.
Enda kaa pale. Enda kaa hapo. Hebu inama hapo.
Toto.
Inama hapo.
Afande mimi sina kitu afande.
Piga magoti hapo, angalia huko kwa ukuta.
wewe. Utafanya venye unaambiwa.
Nimeangalia afande.
Piga magoti angalia kwa ukuta huko. Piga magoti angalia kwa ukuta huko haraka.
Karibia ukuta, karibia ukuta.
Afande kwani unataka kuniua? Kwani unataka kuniua?
Karibia ukuta huko, inua mikono huko.
Afande wacha niangalie hizi pande ingine. Kwani mnataka kuniua afande?
Angalia ukuta, angalia ukuta, angalia ukuta.
Hebu angalia huko.
Wewe unadanganyana nikufe.
Uko na simu utatoa.
Moja, utaangalia ukuta.
Haya, nani?
Nimeangalia afande.
Wacha kuturekodi sawa?
Toa simu.
Usijaribu kunirekodi hata kidogo.
Wewe toa hiyo kamera hapa.
Nasikia Samaritan.
Nenda nje.
Wewe toa hiyo kamera hapa.
Toka hapo kabisa. Bro.
Niambia afande.
Wewe unajuanga mimi nakuanga rafiki yako. Si unajuanga hivyo?
Afande nimeamua kufanya kazi na wewe afande.
Si unajuanga mimi nakuanga rafiki yako?
Nafanyanga kazi na wewe vizuri afande.
Na unaniambianga maneno unanidanganya, si ni kweli?
Hapana afande. Huyo afisa anaumia juu ni kama anafutwa kazi, anataka pia mimi tuumie na yeye afande. Afande kuongea ukweli mimi sina kitu afande.
Nataka tu uongee vizuri ukweli, uko na simu ama huna simu?
Kuongea ukweli afande sina kitu.
Hauna simu, si ndio? Hauna.
Afande tafadhali nakwambia ukweli yangu. Au niangalie hadi kwa mfuko mimi.
Patikana nayo. Patikana nayo. Na kumaliza.
Afande sasa afande mimi kitu yenye tu niko nayo ni zile madawa mlinipeleka nikika hospitali.
Ngoja upatikane na hiyo simu wewe. Ngoja upatikane na hiyo simu.
Sina simu afande.
Namaliza wewe hapa saa hii. Hamtatusumbua tena. Nasikia wewe?
Afande mimi maneno ya simu mimi sijui afande.
Nyamaza.
Sasa police station ndakuaje na simu?
Utanyamaza. Utanyamaza, serikali ifanye kazi.
Ndio afande.
Hatutafanya kazi juu ya mdomo sasa.
Nakuuliza una simu ama huna simu? Unajua uongei.
Afande hata kwa mifuko yangu sina simu afande.
So unajua mimi nakuwa rafiki yako na unapenda kunidanganya, si ni kweli?
Sikudanganyi afande, sina simu afande.
Nikikuja station ya asubuhi na kuuliza kama kuna mtu wote amekuvisit unasema hakuna. Si ni hivyo nakujanga asubuhi unaniambia?
Hakunanga afande, juu hata pale kwa visitation book ingekuwa imeregistiwa.
Atatoa. Simu ako nayo.
Sasa nakuuliza uko na simu ama huna simu?
Afande kuongea ukweli mimi sina simu. Huyo afande ananiekelea juu amefutwa kazi.
Uko nayo utatoa.
Sina simu.
Iko.
Iko wapi?
Juzi nilikuletea simu ulipeleka.
Nikapeleka wapi? Uliniletea mimi tulionana na wewe. Hiyo si siku ndio ulikuwa off.
Unataka kusema hujaongea na Madam Lynn?
Mimi naongeanga naye wapi kutoka ile siku nilishikwa, mimi sijawahi ongea na yeye na hata
Bro, utaleta simu ama hutaleta? Simu unayo ama hauna?
afande sina simu afande. Afande sina simu.
Uko na simu ama huna simu?
Afande sina simu afande.
Uko na simu ama huna simu wewe?
Sina simu afande. Mimi nakwambia ukweli sina simu afande. Mimi sina simu kuongea ukweli. Huyo anajua kwenye simu anaongelea yenye ako nayo. Hata pengine alipatia.
Rudi hapa, rudi hapa.
Wewe amenipea simu gani?
Unaenda wapi?
Pengine alipatia huyo afande ananiwekelea mimi.
Mimi sina simu afande, mimi sina simu.
Afande umeniumiza.
Amenipea simu gani wewe?
Mimi na
Wewe
Toka huko, ama
Surudi hapa.
peana simu bana.
unataka kuingia kwa bedroom ya wenyewe?
afande umepana afande.
Simu utaleta ama hutaleta simu?
Sasa simu gani afande kuongea ukweli na mimi? Kwa police station sina simu.
Leta simu bana. Leta simu. Kwani unafikiria sisi ni wajinga hapo unataka kutusumbua hapa? Simama hapa.
Hapana afande.
Piga magoti hapa. Piga magoti hapa chini. Piga magoti chini. Harakisha.
Afande sina simu afande.
Inama chini. Wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande sina simu kuongea ukweli. Afande unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana. Ama ndio ya kuficha simu?
Afande hiyo ni kiberiti.
Hata kwa sel uko na kiberiti. Pande hiyo ni nini?
Sisi ndio unachezea.
Afande hapana.
Si ndio? Unadanganya sisi.
Hapana. Hapana afande.
Unadanganya sisi, ndio?
Hapana yeye. Afande. Afande.
Sisi ndio unajaribu kutusumbua.
Hapana afande.
Hizi ni simu umeweka hapa.
Ai!
Hii ni nini?
Hapana. Naongea ukweli afande.
Hizi ni simu.
Naongea ukweli afande.
Alafu anajaribu kutusumbua sisi.
Naongea ukweli afande.
Ulitoa wapi simu?
Afande, hii kitu iko na watu wengi warefu mpaka wengine wako kwa serikali na wengine mpaka wako police station. Huyu akiwa wa kwanza.
Nani ya time yote anatembeanga tu tukiwa naye kwa gari akiwa na simu. That's why mission zote zimekuwa impossible tu.
Kuja hapa. Simama. Simama, kuja hapa.
Simama haraka.
Unataka kwenda kwa bedroom mwenyewe, kuja hapa.
Songa kwa bedroom yenyewe.
Kachura.
Afande, sini nimewaambia nawaambia ukweli.
Na unasimama kama nani?
Kachura.
Kaa chini.
Si wacha nikuonyeshe, si wacha nikuonyeshe nikuambie ukweli afande. Kwani
Kaa chini. Kaa chini.
Kachura.
ai afande. Ai.
Kachura. Kwa siku zote nakwambianga nitakuua, leo naweza kumaliza. Wacha nikwambie. Unajua nitakupiga risasi?
Afande nakwambia ukweli hata huyo hao.
Kwa hivyo hakuna siku unaniambianga ukweli.
Nini unataka kusema?
Nimeshangaa maneno.
Kwa hiyo kuja hapa.
Ndio hiyo sisi.
Na unajikokota aje kama mama? Kaa hapa chini haraka.
Hebu ongea ukweli.
Kwa kweli afisa, unaona nimeamua kucooperate. Simu unaona uko nayo. Si mimi nakuletea simu.
Wewe uliniletea, kwa hivyo ulikuwa unaniletea ukalipwa pesa alafu tena ukuje uambie afande niko na simu na ulilipwa pesa.
Si mnaongea na Madam Lynn?
Na wale masupiria wote mnakulaga nao huko ndani si wanajua niko na simu.
Kwa kweli
Isipokuwa ni wewe hawa wangejua.
hii mambo mahali imefika, hii mambo mahali imefika, hii kazi yenu inaisha hivyo.
Na ulilipwa. Si ulilipwa. Kazi wewe unasema kazi yetu na hata wewe kwanza uyuko kazi.
Haina shida.
Kazi yetu na kwanza tunaenda na wewe inda. Ukage ukijua hivyo.
We, unakuanga unajua, mnajuana na wewe vizuri kabisa.
Tunaenda na wewe industrial area.
Mnajuana vizuri?
Ndio afande.
Aha. Kwa hivyo hata pia yuko na simu nyingine mbali na ile nimechukua.
Mimi sina afande simu.
Hauna simu nyingine?
Mimi huwa na deal tu na
Kuna uhakika huna simu wewe? Kwa hakika huna simu?
sina afande. Mnaweza angalia mnataka afande. Mimi sina simu afande. Mimi kazi yangu tu ni kusafisha watoto na communicate na huyu kama kila kitu iko sawa. Lakini mambo ya simu tunampeanga huyu. Huyu ndo namwambianga make sure kila kitu kama
Unajua unataja watoto unapandisha hasira. Unajua unataja watoto unapandisha hasira wewe.
afande, mtanimaliza tu bure afande.
George, Officer George, nini ingine unajua kuhusu hii mambo yote?
Kwa yale najua kifika nitaongea kwa kila kitu najua.
Si uongee saa hii.
Sasa hii ni mimi nimekuwa nikiwapa security, wanapitisha watoto na watafutia njia, na kweli wamefaulu.
Afande, huyu ni mhalifu, hata unafaa kuwa ukimpiga vita, anajifanya ni askari na ni mtu wa kuhongwa. Unasaliti wenzako na ulikula kiapo.
Wewe ndo unaongoza kikosi.
Wewe ni askari wa aina gani wewe?
Si wewe ndo unaongoza kikosi.
Na wewe ni mhalifu. Naongoza nani? Kwa hivyo mimi ndio mkubwa wako, unafaa kunisikiza mimi ama unafaa kusikiza mkubwa wako?
Na watoto tulikuwa tunasema unataka kutuletea, ulikuwa unataka kuwatoa wapi?
Mhalifu sana. Unajua siri mingi, wewe hata ndio unafaa kupigwa.
Ulikuwa unasema unataka tuletea watoto.
Kama si wewe hatungekuwa hapa.
Hao watoto
Tu ndugu
Unasali wewe hata
utatoa wapi?
itabidi tushughulike huyu officer,
wewe hata ni wewe una huruma. Unasaliti askari wenzako, unauza mtoto wako juu ya pesa.
tumpeleke tu station pole pole, tuende kwa ofisi zetu za DCI office, tuende tumhoji, tukishamhoji tujue venye
Sasa hizo pesa utaenda kukula ugali huko ndani, utapata akili. Sasa hata siwezi sema wewe ni askari kwangu mimi.
Na hao mahabusu.
Hata hizi vitu sisi
tunaenda na hao wote.
Tuna hata hii tunabeba kama mahabusu.
ndio tukupea uweke. Hizi vitu sisi
Tunakuletea vitu unaweka na
Hapana,
hizi vitu pale ni zako.
wewe tu ni kuongea.
wacha tuende na yeye tu, amemwambia
Vitu gani?
Si
Parade.
Hii si yake.
akopare.
Ofisa, nasikia vitu hao watu
hii si yake hii.
Ifunge pingu hata
wanaongea.
Sawa,
ifunge pingu ama
Afande, huyu ni mhalifu, hata hii si
wacha
Vitu hao watu wanasema.
yake. Mwambie atoe risiti ya hii kitu ameweka hapa kwa meza.
Nitasikiza nani akiongea? Hapa nitasikiza nani?
Mwambie atoe risiti ya hii kitu.
We Kachura utanyamaza, sawa?
Huyu ni mhalifu afande.
Afande meza.
nyinyi ndo mliiba na mkaniletea
Unachukua vitu za wizi. Wewe unachukua vitu za wizi.
Wewe hebu kwanza tulia, mnasema nini?
Afande, hizi vitu.
Si zake.
Hizi vitu zilikuwa Madam Liza alinipea. Kunipea nikaambia afande, kwa sababu mimi sina nyumba na nakanga na rafiki yangu, sitaki anishuku kazi ambayo nafanya. Nikaambia afande, huyu askari afanye aje achukue aweke kwake. Hizi vitu si zake, hizi vitu ni za wizi.
Amwambie atoe risiti, toa risiti na ziko kwako. Tuonyeshe risiti ya hii ya hii.
Kwa kweli afande, kuongea hizi nililetewa na Madam Liz, kwa kuwa sikujua mahali zimetoka, lakini najua ziko secure nikiwa
Yaani mkora wewe. Huku jua unaweka aje kitu hujui kwenye imetoka.
Si nilikwambia kila kitu, si nilikwambia unasema ujue na nilikwambia kila kitu.
Eh. Plus unaweka aje kitu hujui kwenye imetoka na ni kwako kwa nyumba. Kwani sisi tunaishi huku? Pande pandia.
Samaritan. Hebu kuja kidogo. Oh, hii jina imeandikwa hapa Sama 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 Sama.
Marcus.
Yes.
Hebu kuja. Si ni keyboard yetu.
Yes, ni Lenovo ni yetu hii. Hata hiyo. Ushaona?
Hata imeandikwa Sama.
Kuna
Hata hiyo bodi ni
Yaani nyinyi
hata chini nimeandika chini.
yako.
Hata chini yake ukiangalia nimeandika huko chini.
Unajifanya mzuri hapa ati afande.
Wewe Sama.
Afande mwizi.
Sama. Yaani mmeiba mpaka vitu zetu za studio. Ulizipataje hizi?
hizi vitu kwa kuwa ni kuwekea, nimewekea.
Ukaekea nani?
Huyu kijana ndo amezileta huyu.
Twende nazo kwa police station. Tupeleke kwa ofisi, ofisa.
Samaritan. Samaritan. Eh? Unanisikia? Weka hapa. Ndio sitaki kuongea kitu ingine, si ndio? Rudi kaa pale mahali kamera yako iko sawa. Officer.
Yes sir. Kwa ofisa unapatikana na
Kwa kweli nimekula hii pesa, nimeweka vitu
mpaka za kuweka vitu chakula.
na nitakuoperate, nitakuoperate, nitawapa information yote.
Afande, wacha nikwambie ukweli. Wacha nikwambie ukweli.
Nyamaza nani? Wacha kuongea mambo mingi unaongea.
Sasa wewe unaweza kuwa mwaminifu.
Hata kuna gari wamekuwa wakifanya usafiri nayo na pia nimeweza kuiweka
So, officer.
Yes sir.
secure.
Officer, tusaidie kuchukua hizi vitu.
Yes sir.
Wewe utabeba hizi vitu.
Yeah. Yeah.
Twende pale station, tuandikishe taarifa kuzihusu.
Sawa sawa.
Si ni kweli?
Kweli.
Okay.
Afande ya watu, wacha nikwambie ukweli.
Madam, madam, hebu kidogo. Kuja kidogo, kuja hapa. Pole kwa usumbufu wote yenye imeonekana. Kizuri kwanza tulia moyo, si ndio? Tulia moyo.
Mtoto wangu.
Nisikize kwanza.
Na mtoto wangu.
Nisikize, madam, ngoja kwanza nikuongeleshe tu alafu uongee. Huyu kijana nilimkamata juzi, si ndio? Na nilimkamata kulikuwa na mtoto tulikapata kijana hivi, si ndio? Mdogo. So mtoto wako ako safe. Sisi ndio tuko na mtoto wako saa hizi, ako chini ya ulinzi wetu. So naomba utulie. Na pole kwa kukusumbua kama tumekuaibisha hapa, lakini kitu iko ni cha kwana ni mtoto tuko naye.
Kuniaibisha mumeniaibisha.
Nisikiza, sisi si tujakuaibisha, sisi tunafuata kazi. Kama hatungekuja ungejua mtoto wako amepotea.
Lakini ya maana mimi ni mtoto wangu.
Mtoto ako na sisi tunaomba utulie hapa, mzee wako tunaondoka na yeye mpaka police station. Tuenda andikisha taarifa kuhusu hii mambo nasikia, unaelewa?
Na si tufuatane nirudi na mtoto wangu.
Na
Tufuatane nikuje na mtoto.
hatutafanya hivyo, tuna sheria venye tuna ile njia tunafuata. Wacha tufike station, nitakupigia simu.
Naomba uandike namba yako hapa ya simu, nikifika pale nitakupigia simu, alafu ndio utakuja. Kwanza tumalize hii kwanza, sababu
Si huyu ako na namba yangu ya simu huyu mzee.
nimpee namba, mimi ndio nimekuitisha namba ya simu, uandike namba yako hapa ya simu.
Hakuna vile tunaweza andamana nikuje na mtoto wangu.
Hatuwezi fanya hivi.
Hakuna vile.
Hii ni police case, so hauwezi enda tu kuchukua mtoto na ukuje naye.
Sasa hiyo ingine tuachie
Wacha sisi, cha maana mtoto ako salama na sisi ndio tunajua mtoto ako salama.
Nitangoja kwa muda gani?
Hatutakuwa na muda mkubwa wa kungojea. Wewe ngojea kwanza, takupigia simu. Tufike station takupigia simu.
Na siwezi enda, tuende nimuone na sitambeba. Kumuona tu nione mtoto wangu ako hai na ako salama.
Unless kama utafuata sisi kwa station juu gari tuko nayo haitatoshea wa maabusu na wewe. Unasikia? So wacha sisi tutangulie twende, alafu tutajua.
Kuna painkillers kwa gari.
Officer, tusaidie tu kuchukua hizi vitu tafadhali.
Sikia vibaya kichwa inaniuma.
Tusaidie tu kuchukua hizi vitu.
Naumwa na kichwa.
We, amka hapo.
sasa cooperate.
Alafu naona hizo kompyuta zimepatikana.
Amka. Amka haraka.
Wewe unaona nimefungwa wewe.
We, si kesi hapa, amka. We, amka hapo.
Niambie nikushikilie.
We na huyu jamaa bebe hii simu yake tumetoa mahali hata tuwezi taja.
Na kwani mumeanza kubeba vifaa zangu mpaka za nyumba?
Hebu toka nani, toka hivi, toka.
Na usirushe kwa mfuko, ubebe hivyo.
We. Toka, we. Officer. Beba hizo vitu tuweke kwa gari. Njia barabara mbio mbio.
Sawa.
Fuata ile gari imeteremka hivyo haraka. Huyu mtoto hapo. Enda na chini.
Fuate venye hiyo gari tu inaenda.
Teremka hivyo chini ya mbio.
Wamepiga kona haraka.
Gari inasonga bana. Itabidi uharakishe. Nyanga mayo mafuta sama.
Hebu jaribu kuharakisha, ndio ile imepiga kona tayari. Kwani anakimbia aje?
Afisa. Naweza nisaidia kwa nini?
Eh?
Mtu mwingine anisaidie kudrive.
We endesha bana.
Kimbiza gari nani pale?
Kimbisha gari nani?
Unaona pale tunakwambia unaona ana kasa.
Afisa, mimi siwezi.
Ai, kutendaje hapa afisa bana?
Kidogo. Kidogo.
Nini tena? Samaritan ako namna gani?
Ngoja. Kwani ana shida gani? Hebu kidogo, ngoja niende nimuone. Kwani ulikuwa na shida nyingine ama? Ulikuwa na shida?
Sina shida. Nasikia tu kichwa inaniuma.
Kwani ilianza kitambo? We. Kwani shida ulikuwa na shida nyingine mahali?
Shida gani hapa? Kunaendelea vipi? We Samaritan.
Hebu nini?
We, nini mbaya?
Kwani alikuwa na shida mahali? Hebu mshika hapo.
Nini mbaya? Shika hapo bana. Harakisha.
Kwani alikuwa na shida nyingine ama?
Sijui hata.
Ai. Ingia hapo.
Acha ingie kwanza hivi.
Vuta visa hivi. We.
Acha nizunguke hivi.
Zunguka na huko mvute.
Acha nizunguke.
Kwani ulikuwa na shida nyingine?
Je.
Hii ni shida after shida bana.
Unajua ameshinda akicomplain kichwa leo yote.
Sogesha hivyo.
Kidogo tu. Acha tuende akiwa hivyo. Hebu jaribu kulock mlango. Ni mzito sana.
Sawa.
Ingia.
We nani? Itabidi nani? Officer endesha hiyo gari. Kwani alikuwa na hiyo shida kutoka saa ngapi? Hebu endesha hiyo gari.
Ameshinda akiniitisha dawa ya kichwa.
By which man tulikuwa tungepata.
Hebu tupeleke KU hapa ndio tuko karibu. Kimbia. Na uchunge bara, kimbia nani? Alikuwa hivyo kutoka, amekuwa anasema kichwa kutoka asubuhi. Usikimbie mbio sana watoto mbele bro. Chunga. Sasa hii ni gani tena? Unasema asubuhi alikuwa anasema anasikia kichwa.
Alicomplain kichwa sana. Tangu asubuhi.
Panda na ile barabara. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Angalia nyuma, hii ndio barabara ya kwenda hiyo nini? Hatuwezi tokea na huko tutoke. Haya, ingia na hii. Chunga watoto, chunga mtoto.
Nilikuwa na afisa, nisaidie handkerchief nimpepete na. Itabidi umeteremsha hiyo kio yako.
Twende.
Uko sawa? Twende.
Tuko sawa. Hey.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show